Mwambie kwa jicho la marafiki zako, kwa jicho la kanisa lenu, au kwa jicho la neno la Bwana. Mwambie unaweza kujipeleka mwenyewe mbele ya neno la Bwana halafu ukasema Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Au unahitaji watu wakutie moyo kwamba mpendwa umeokoka sana, mpendwa tuko pamoja, mpendwa una kitu kizuri, mpendwa wewe ni mwenzetu. Wewe umeokoka kwa jicho la dhehebu lenu ama umeokoka ukijipeleka mbele ya neno la Bwana? Dhehebu lako haliwezi kukurejeshea ulivyopoteza. Neno la Bwana litakurejeshea. Neno la Bwana ndiyo TBS ya wokovu wako. Neno la Bwana ndiyo kipimo cha utumishi wako. Neno la Bwana, jipeleke mwenyewe. Haleluya! Wako wapi wanaosema najipeleka? Jipeleke mwenyewe kwenye neno la Bwana. Acha janja janja ya wokovu wa kusifiwa, jipeleke mwenyewe. Kama ni mwizi, neno likukague. Kama ni mzinzi, neno likukague. Acha neno la Bwana likukague. Haleluya! Ndio maana kuna watu wanataka warejeshewe, hata arejeshewe mimba kwa mume wa mtu. Narejesha, narejesha, unarejesha, umeolewa, nataka mwaka huu nizae, hajaolewa. Anataka kongamano lijalo atushuhudie. Hii ngoma inayopigwa hapa, kipimo ni neno la Bwana. Haleluya! Hiki kinachohubiriwa hapa sio bla bla, ni neno la Bwana. Kama tulipoteza tulivyopewa na Bwana kwa neno la Bwana, turudi kwenye neno la Bwana. Lenyewe ni upanga, litukatekate, litutengeneze, litutakase. Lenyewe ni moto, linatakasa Chisongela, linatakasa Obedi, linatakasa katibu. Haleluya! Halafu kule mbinguni kule hautakutana na askofu wako getini, utakutana na mwandishi wa neno, anasema nilikwambia hivi, mbona haujafanya? Haleluya, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie umeokoka mpendwa. Mwambie haujachelewa. Inawezekana kwa wokovu wa familia yenu wewe ndio kiboko yao, lakini kwa wokovu wa neno la Bwana wokovu wa neno la Bwana, kwa sababu wokovu wa neno la Bwana ungekwambia kuvaa hivyo vidudedude na kuanza kupikisa pikisa, acha. Wewe ujue ni raia wa mbinguni. Sasa hiki sikuwa nataka niseme, sijui ni kimetoka wapi. Unajua ni neno la Bwana peke yake. Kabla turejeshewe tulivyopoteza, kwanza neno la Bwana, cha kwanza kinachorejeshwa ni koti letu lilopotea. Unakumbuka Injili ya Luka 15? Yule dogo alivyoenda mbali, alipoteza vitu vingi. Cha kwanza alichopewa na baba yake akirudi ni nini? Japokuwa alikuwa amevurugwa mpaka kuomba hajui. Usifikiri kwa sababu uko kwenye kongamano hili unajua kuomba. Inawezekana kuwa unachotakiwa wewe ni kuwa mwana, lakini wewe unaomba utumwa. Yule jamaa alikuwa anajirejeshea utumwa, najirejesha nyumbani niwe mtumwa, najirejesha nyumbani niwe mtumwa. Na mimi nafikiri kilichokuwa kinamfanya aongee vile, hana nguo dogo, hana nguo. Kuna watu wanakuja mbele za Bwana hawajaokoka, wanavyorejesha wanarejesha utumwa, wanataka warudi wawe watumwa. Sisi tumegoma hapa, tunataka tuwe wana, tunataka tuwe wana, tunataka tuwe wana. Morogoro tuwe wana. Haleluya! Morogoro ina wana wa Bwana. Halafu yule jamaa alipigwa koti kwanza. Anambia wewe mvikeni. Akavaa. Siongelei sare ya praise. Ile sare ni ajabu sana. Inafanana na ya mzee mbinguni na ya dadi. Maandiko yanasema iweni watakatifu kama baba yenu aliye mbinguni alivyo mtakatifu. Mzee kapiga koti la utakatifu, Chikoga koti la utakatifu. Halafu fundi mwenyewe mtaalam designer Yesu Kristo, wakati anakatakata msalabani pale, ndio utamkuta getini. Anajua mpaka kishikizo aliweka nini, anajua mpaka aliwekaje.
Alikomeleaje? Mshono ndio anaujua. Siku moja kuna jamaa aliingia akabahatisha zinazofanana, akapita pita mstari wa kwanza, akaja wa pili, akanamuuliza we nani? Akasema mimi mama mtumishi. Mbona una vazi? Mbona una vazi? Wewe nani? Akasema mimi naitwa mume wangu ni mhubiri Yona Chisongela. Mbona una vazi? Alafu alichovaa mzee ndio unavaa wewe. Ukifika langoni, hautamkuta mchungaji wako, utamkuta fundi. Haleluya! Mwangalie jirani yako, mwambie uko tayari kukutana na fundi getini. Mwambie kwa mkao ulionao ukifika getini unatoboa. Mwambie angalia ulivyovivaa ni vya mzee. Wengine wanasema ninayo sare ya umaki. Naongelea utakatifu. Iweni watakatifu kama baba yenu alivyo mtakatifu. Siongelei sare ya suti ya kanisani. Naongelea utakatifu. Haleluya! Siongelei majoho ya kipasta ambayo tunavaa yanatupendeza, lakini tukifika mbinguni sare anayo mzee, fundi yuko mlangoni anapima ulivyovaa. Haleluya! Wangapi ungependa urejeshwe joho kwanza? Sasa niliwaambia ndani ya lile joho kulikuwa nini? Niliwaambia, mnakumbuka? Lilikuwa na mifuko mingi mingi hapa. Kama ya kanoni pale. Mfuko huu una funguo, mfuko huu una mamlaka. Mungu akubariki. Nilijua. Mungu akubariki. Mfuko huu una uzima, mfuko huu. Kwa hiyo jamaa wanarudishiwa vazi tena. Inawezekana unavyovitafuta kule vilikuwa karibu na wewe. Ndio maana Biblia inasema neno la uzima li karibu na wewe, li ndani yako. Kuna mfuko mahali limewekwa, anamwambia nguvu zitatoka ndani yako. Kuna mahali ukivalishwa unaanza kuwaza kama mwana, unaanza kuwaza kama mshindi, unaanza kuwaza kama mbarikiwa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Wangapi mnasema tukikutana na fundi hatugombani? Maana wengine wana wokovu, yani una wokovu wa kanisa lako. Eti kipimo ni mchungaji wako. Humkuti getini. Umelewa hivyo visifa wanavyokuambia, yani tunabarikiwa. Fundi atakagua. Atakagua. Na tutakuwa tuna vimaneno vimaneno tukifika. Niliimba praise, sikujui. Jamaa anasema vazi. Nilihubiri mimi Yona, sema sijakuelewa. Vazi. Mimi hapo najua nilikuwa mtumishi na mikutano yangu inajulikana, iko mpaka YouTube, sikujui. Piga vazi hilo, vazi la wokovu likiwa kipaumbele chako, kila ulichopoteza una haki ya kudai. Na unajua ukiwa mtoto nyumbani, anavyodai mtumwa na anavyodai mtoto vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Kama nafikiri nakutania, jaribu. Hata kama watoto wako wana umri sawa na watoto wa mwingine, waambie waje wakuombe kitu uone na watoto wako wanavyoomba. Ni tofauti. Watoto wako wanajua dadi sahihi tumuombe au tumwache. Mitoto ambayo sio mitoto yako inaweza kukuomba tu kwenye kikao. Leta wewe, wewe, wewe. Watoto kwanza wana confidence, wanajua watapewa. Watoto tulioko hapa tutapewa katika jina la Yesu. Watoto tulioko hapa, na usijali, maana wengine hapa wameanza kusikia vibaya. Wanasema bei gani kuwa mtoto? Bei yake ni rahisi tu. Mwamba ametulipia msalabani. Mwamba amelipa, amelipa. Ni rahisi tu. Hakuna kisichosameheka. Mzee wa siku inawezekana uko hapa unazimia moyo. Hizo staili za kuwa mtoto zinakuaje? Pale msalabani, mshono ukifika pale unatoka umekamilika. Piga kelele, sema ameni. Tena kwa watu wa makosa yote, dhambi zote, uharibifu wote, pale msalabani tukifika. Na mimi ninatamani kama kuna kitu unatakiwa ulinde, Vazi. Hivi wewe ukishajua ndani ya lile vazi kuna mafunguo funguo ya kufungulia unapotaka, utawekaga tu njiani umeweka, na chips kuku umeweka nguo, eh? Utaweka weka tu. Kuna gari sijui hali ya new model, unaweka vazi lako hapo. Kuna mshua anakujengea nyumba, vazi la wokovu umetundika. Eh? Kuna mtu anakulipia ada chuo kikuu, vazi umeweka. Linda vazi. Ni hilo peke yako litakufikisha mahali hujawahi fika. Ni hilo peke yako litakuinua. Ukiona mzee yuko China, ni lile vazi, ni lile vazi. Ukiona watu Bwana anawatendea, ni lile vazi. Wako wapi wanaosema lazima hilo lirejeshe kwangu kwanza, lazima hilo lirejeshe kwangu kwanza? Alafu kama una mashaka na lile la, kama hujielewi elewi, hamnaga shida, hayagombani. Ya Yesu hayagombani. Nenda tena mwambie Bwana, kagua. Huu mshono ni wenyewe. Mbona kama naona unanipoteza poteza? Huu mshono mbona haunikai vizuri? Yesu, ingia moyoni mwangu tena. Naokoka tena, nabadilika tena, nakupokea tena. Piga kelele, sema amen. Sasa ngoja nimalizie, ngoja nimalizie. Ah, sawa. Ngoja nimalizie sasa nikwambie. Kwa hiyo kama tulichopoteza, tulipoteza tulichopewa kwa neno, na tunachotaka tupewe, tunataka tupewe kwa neno. Sasa rejea kwenye Ezekieli 37. Na tusome pale alafu tumalize. Pale kuna kazi moja tu ya kufanya ambayo hafanyi mhubiri, tutafanya wote. Mwangalie jirani yako, mwambie mbona umekaa kinabii? Mwambie mbona kama naona unatabiri leo? Mwambie uko tayari kutabiri? Mwambie umetabiriwa tabiriwa, leo utajitabilia. Mwambie utajitabilia leo. Angalia Ezekieli 37. Kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza ule unasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu naye pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii, toa unabii juu ya mifupa hii. Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Hapa ni neno tu. Tazama, nimetia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, nami nitawafunika ngozi na kuwatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtakuwa nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi huyu jamaa alivyoambiwa hivi akasema isiwe tabu, akaondoka zake, akaanza kutoa unabii akitembea kwenye bonde lenye mifupa mikavu. Hii ni lugha ya picha anayoiona nabii, lakini anachokiona hapa ni watu waliokata tamaa, waliopoteza uhuru wao, waliopoteza baraka zao, waliopoteza imani yao. Wako Babeli, wamechoka, hawaoni tumaini tena. Yeye anaongea hapa kwa lugha ya picha, anaonyesha watu waliokata tamaa, waliopoteza matumaini kwa sababu yoyote ile, kiasi kwamba katika ulimwengu wa roho wakitazama namna hii ni mifupa mikavu. Hata mbele ya watumishi waliopewa neno la Bwana, ndio kitu kilichonishtua. Nao wanaona hivyo hivyo ni mifupa mikavu. Wakiulizwa inaweza kuishi hii, inaweza kuishi hii. Yaani kama mtu unaulizwa umeokoka, ndio. Familia yenu inaweza ikaokoka, sijui. Nchi yako inaweza ikaokoka, sijui. Morogoro inaweza ikaokoka, sijui. Kwa nini? Nasema nikiambiwa nielezee, ni mifupa mikavu, ina madangulo kila kona.
ina vurugu kila kona. Mimi sijui. Familia yetu ina wachawi. Mimi sijui. Familia yetu ameshindikana. Inawezekana kuna namna unaona mambo yako bondeni. Unaona vitu viko bondeni. Inawezekana unasubiri mtu aje atabiri, na Mungu anakusubiri utabiri. Inawezekana unamsubiri mtu aje awe jibu, na Mungu anasema majibu nimeweka ndani yako. Nataka uinue kinywa chako utabiri juu ya hii mifupa ambayo ni mikavu sana. Kama iliuawa kwa neno, iliharibiwa kwa neno la wababe wa Babeli, waliharibu. Kama shetani aliharibu baraka zako kwa neno, Mungu anasema tabiri. Sijui kama we ni nabii, lakini maandiko yanasema tabiri juu ya mifupa hii kwamba inaweza kuishi. Na huyu jamaa aliamka, hakuwa anaomba, alitabiri. Na unajua kutabiri ni kutoa amri, kutabiri ni kutamka mambo yatokee, kutabiri ni kuamrisha vitu vitokee, kutabiri ni kudai vitu vitokee. Akaanza kutabiri, ni kusema itakavyokuwa. Nataka nione mtu ambaye ni mgonjwa yuko hapa, ameshindwa yuko hapa, ana mambo yamekwama yuko hapa, anasema nataka nitabiri itakavyokuwa, nataka nitabiri itakavyokuwa, nataka niseme nitakavyobarikiwa, nataka niseme nitakavyoinuliwa. Awe nabii wa maisha yake mwenyewe. Alafu huyu jamaa akaanza kutabiri hapa. Biblia inasema ni maneno haya haya ya Ezekiel yalipoambatana na neno la Mungu yalileta tetemeko. Yalileta tetemeko kwenye bonde lile lenye mifupa mikavu. Yalileta tetemeko kwenye uwanda ule. Wacha leo tetemeko liende kwenye ukoo wenu wa watu ambao hawaruhusiwi kusoma. Acha tetemeko liende kwenye uchumi wa familia yenu, ukarejeshwe jioni ya leo. Acha ile mifupa ulioikatia tamaa ya watu wasiookoka kwenye ukoo wenu, acha jambo likatokee jioni ya leo. Wewe una kazi moja tu ya kutabiri juu ya yale magonjwa ulioambiwa hayana majibu duniani. Tuna kazi moja tu ya kutabiri, na hatuna mashaka na neno la Bwana. Hatuna mashaka na neno la Bwana. Limeumba milima, halishindwi kuondoa kansa. Limeumba milima, halishindwi kuondoa magonjwa. Limeumba milima, halishindwi kukubariki. Limefanya mambo makubwa. Wewe liamini tu, sema natabiri kila nilichonyang'anywa na kirudisha leo kwa jina la Yesu. Wewe jifanye nabii wa maisha yako, piga kelele, sema niko tayari kutabiri. Wako wapi walio tayari kutabiri? Naongea na manabii hapa ndani, naongea na manabii. Usiende kutabiria mtu, jaribishia kwako kwanza. Haleluya! Kwa bahati nzuri neno limetupa kitu kizuri. Tuna field leo. Mwambie mwenzangu leo naingia field. Mwambie naingia field ya kwangu mwenyewe. Kabla hujatabiria mtu, piga unabii kwa ajili yako. Tamka yale unayotaka yatokee leo. Leo kinywa chako kiwe kinywa cha nabii. Mwambie Yesu, nimekaa hapa kwenye bonde kwa siku nyingi. Leo ninaamka kama jeshi. Leo ninasimama kama jeshi. Nimekaa hapa nimechekwa, imetosha. Wamesema yuko wapi Mungu wake? Leo ninasimama kama jeshi. Ndoa yangu inakuja, watoto wako wanakuja, familia yako inakuja, uchumi wako unakuja. Amka, toka kwenye bonde la mifupa, kwa sababu liko neno la Bwana la kufanya mambo yaishi tena. Na mimi ninaona watu wakiishi, naona baraka zako tena. Piga kelele, sema ameni. Hilo neno likaachilie nguvu ndani yako ya kusimama na kutabiri. Hebu simama, hebu simama, tujaribishe kidogo nabii. Tujaribishe kidogo nabii. Uko tayari kutabiri? Uko tayari? Uko tayari kutabiri? Uko tayari kutabiri? Uko tayari kujitabiria? Funika macho yako. Hii ni saa ya kutabiri tu. Sasa kuna jambo moja la mwanzoni la muhimu, na hili Roho Mtakatifu amenishurutisha nilifanye tangu nimesimama hapa. Ni jambo la muhimu sana. Funika macho yako. Niliona watu wengi wakitengeneza na Mungu.
Niliona watu wengi wakiruhusu neno la Mungu liwakague. Wengine wanatoka kwenye mambo waliyoyazoea. Wamemshangilia Bwana kwa miaka mingi, lakini wanajua moyoni maisha yao hayapatani na neno la Mungu. Wana utumishi ndani yao, utumishi mbalimbali katika kanisa la Bwana. Aidha wanahudumu kama waimbaji, kama nani, lakini wanajua Yesu Kristo Mwokozi hajachukua nafasi kwenye maisha yao. Na unasema kabla nitabiri, kabla kinywa changu kitabiri, nataka nivikwe kwanza vazi la wokovu. Unasema nataka nivae kwanza, nataka nirejeshewe kwanza mahusiano yangu yaliyoharibika. Mimi nitaomba kwa ajili yako, halafu nitakupa hii nafasi. Nataka tuombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sisi ni watoto wako, tuko mbele za uso wako. Kile tumenyang'anywa na shetani, kile ametuchukulia bustanini, tunajua ni vazi, tunajua ni wokovu, tunajua ni maisha yetu ya kukupendeza. Kabla tuombe kwa ajili ya mifupa, magonjwa, mateso, kabla turejeshe, tunarejea kwako kwanza. Neno litutakase, neno litukarabati, neno litufanye kuwa watoto wako katika jina la Yesu. Funika macho yako, inamisha kichwa chako. Nataka nikuulize, unasikia moyoni kwamba unajiona ukijipima kwenye neno la Mungu umepungua? Haijalishi, haijalishi, Bwana anajua. Na inawezekana kinachokupunguza kwenye neno la Mungu umejitahidi kukiacha, hauwezi. Lakini jioni hii unasema Bwana nivike, nivike. Usiingie kwenye urejesho ukiendelea na maombi ukiwa mtumwa. Mwambie Yesu nirejeshe. Mwambie Yesu lile vazi, lile vazi ambalo nitaingia nalo getini pale. Weka historia yako kwamba ilikuwa urejesho wa 2026, nilikutana na Yesu wa kweli kweli, ndipo nilipofanya decision, ndipo nilipofanya maamuzi kwamba hii hapana. Unasikia kutengeneza na Mungu wako. Inua mkono wako juu pale ulipo. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Najua ni wengi. Najua karibia wote tunatamani kutengeneza na Mungu wetu. Najua wote tunatamani. Wale wachache mnaoweza kukimbia hapa mbele, pakijaa unaweza ukasimama hata kule uliko. Kimbia hapa mbele. Ukiwa umeinua mikono yako juu, kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Ukiwa umeinua mikono yako, kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele. Tengeneza na huyo Mungu wako. Tengeneza na huyo Mungu wako. Yesu yuko karibu kurudi. Tengeneza na huyo Mungu wako. Unahitaji neno la Bwana likukague. Haijalishi, nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Ukisikia kupiga magoti, piga. Mwambie Yesu, natamani kutengeneza na wewe. Usiridhike na ndio za watu. Mwambie Yesu, neno lako linikague jioni ya leo. Neno lako linikague jioni ya leo. Pendo kuu la Yesu lilito Kalvari, msamaha wa dhambi niliopata Kalvari, alinipenda Yesu. Funika macho yako. Kaingi mpaka kule nyuma. Nasikia tumefunikwa na roho ya toba. Usiangalie mtu leo, angalia neno la Bwana. Usiangalie utumishi wako, angalia neno la Bwana. Usiangalie matukio, angalia neno la Bwana. Yes.
Jipeleke mwenyewe.
Yes, Lord.
Ninaona roho ya toba. Ninaona roho ya toba imetufunika Morogoro.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Ninaona roho ya toba imetufunika hapa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Tunakusubiri wewe ambaye ndani ya moyo wako unasema hapana.
Takala. Hey!
Tunakusubiri wewe. Tunakusubiri wewe.
Hawa. Kimbia hapa mbele usisite.
Tunakusubiri wewe.
Yesu alilipa.
Alilipa deni yangu
Yesu kwa gharama
kwa gharama ya mauti.
Yawe. Yesu alilipa.
Alilipa deni yangu
Oh, kwa gharama
kwa gharama ya mauti.
Yawe. Oh, msamaha.
Msamaha wa dhambi niliupata
Oh, e Bwana niliupa.
Kalvari.
Oh, msamaha.
Msamaha wa dhambi niliupata.
Ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, jaribu kufikiria ni mara ngapi umemkosea Mungu, ni mara ngapi umekuwa chukizo mbele za Mungu. Jaribu kufikiria hata siku ya leo, nafasi hii ambayo Mungu amekupatia. Yawezekana muda ulioko mbele yako ni mchache sana, masaa yaliyoko mbele yako ni machache sana, dakika zilizobakia kwenye maisha yako ni chache sana. Yawezekana muda huu ni wa thamani sana kwako. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Kuna magonjwa mengine hayatoki kwa sababu kuna muunganiko wa ugonjwa na dhambi. Kuna baraka nyingine haziji ndani yako ni kwa sababu kuna dhambi inayoshikilia, kuna dhambi inayoshikilia baraka zako, inashikilia kibali chako. Umepata hii nafasi, umepata hii nafasi, itumie hii nafasi, itumie hii nafasi, itumie hii nafasi, itumie hii nafasi. Wala mimi sijui kama kesho utakuwepo, wala mimi sijui kama usiku utakuwepo, wala mimi sijui kama mume wako atakuwepo, wala mimi sijui kama mke wako atakuwepo, wala mimi sijui kama biashara yako itakuwepo, wala mimi sijui kama shamba lako litakuwepo, wala mimi sijui kama ile elimu yako itakuwepo, wala mimi sijui kama cheo chako kitakuwepo, wala mimi sijui ule umaarufu wako kama utakuwepo. Itumie hii nafasi, itumie hii nafasi. Mimi naona muda wa kuja Yesu umekaribia. Mimi naona muda wa kuja Yesu umekaribia. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Holy Ghost, wanamuziki. Holy Ghost, kaa tu kimya hivyo hivyo. Mbingu zinataka ziachilie cha kwako. Mbingu zinataka ziachilie cha kwako. Achilia moyo wako. Yes. Kwenye toba kuna wengine watatolewa kwenye mapango. Wengine watachomolewa kwenye makaburi. Wengine watachomolewa kwenye mapango. Kuna mwingine anatolewa kwenye makaburi, anatolewa baharini, anatolewa baharini, anatolewa baharini. Mwingine kwenye mto, kwenye ziwa, anachomolewa, Wewe nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu.
Hey Yesu.
Nyosha tu mikono yako juu. Sema tena, ee Bwana Yesu. Niko hapa. Nimekubali. Nimekubali kwamba wewe Yesu ni kila kitu. Nimekubali kwamba wewe Yesu ni kila kitu. Leo hii mwili wangu haufai kitu.
Sura yangu haifai kitu, nywele zangu hazifai kitu, umaarufu wangu haufai kitu, fedha zangu hazifai kitu, cheo changu hakifai kitu, biashara yangu haifai kitu, kanisa langu halifai kitu. Unayefaa ni wewe, unayefaa ni wewe Yesu, unayefaa ni wewe Yesu, uliyekufa pale msalabani, ukazikwa, ukakaa kaburini, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mwamba ukapasuka, jiwe likageuka, jiwe likaondoka, ukafufuka kwa ajili yangu. Leo hii nakupigia saluti kwamba wewe Yesu ninakukubali kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo hii kila aina ya mikataba yote niliyoingia wakati nipo kwa shetani, mikataba ya dhambi, mikataba ya uovu, mikataba ya kichawi, mikataba ya kiganga, leo hii ninaikata, ninaitengua, ninaikata, ninaitengua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shetani, sikia, ulitembea na mimi kwa miaka mingi. Leo hii ninamkaribisha huyu Yesu akae ndani yangu, akae ndani yangu, akae ndani yangu. Leo hii jina langu linafutwa kwenye kile kitabu cha hukumu. Leo hii jina langu linaandikwa kwenye kitabu cha uzima, cha uzima. Leo hii majina yangu yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa na kuanzia leo, mimi kwa majina yangu ni wa Kristo, ni wa Kristo, ni wa Kristo, ni wa Kristo, na niko tayari kuongozwa na Yesu Kristo. Fumba macho yako, nyosha mikono yako juu tuombe. Ndiyo. Fumba macho yako, tukaa kimya. Kuna kitu hata ambacho Mungu anataka kiachilie kwenye maombi haya. Ndiyo. Tazama msalaba. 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 Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako hawa wako mbele zako, wamekubaliana na wewe na wamesema ndiyo kwako Mungu. Wewe ndiye uwe na uhakika juu ya maisha yao. Asante kwa sababu uweza na mamlaka utaambatana ndani yao. Ni wewe peke yako utakayeshuka. Wasikizishe sauti yako, wasikizishe sauti yako, wafungulie macho yao, wafungulie macho yao, wafungulie akili zao, wafungulie nafsi zao. Wengine wako hapo wanaumwa kwenye maombi ya toba, ugonjwa uliotokana na dhambi, nasemesha ugonjwa uliotokana na miungo, ugonjwa uliotokana na dhambi, nasemesha huo ugonjwa, nakamata huo ugonjwa, nakamata huo ugonjwa, nakamata hiyo laana, nakamata huo ugonjwa, nakamata hiyo laana. Walioko mbele, chomoka, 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 hata kule nyuma, kila roho inayoshikilia maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuna neema ambayo Bwana anaiachilia ndani yako, ndani yako, ndani yako. Mungu uliye mkuu sana, kundi hili ni la kwako na limesema kwako ndio, na leo hii wanaingia mkataba na wewe. Kama kuna mikataba mingine waliingia nayo na shetani, inavunjika leo, imevunjika leo. Wamekuchukulia sana nyota zako, wamekuchukulia sana damu yako, umehangaika sana kwa waganga, Wamechukua nywele zako, wamechukua sura yako, wamechukua nafsi yako. Ya. Walioikalia kule, walioikalia, ninawaamuru achia, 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 achia. Kila uganga unatumika juu yako tunaupiga. Ndio, ndio, ndio. Wewe Mungu ambaye umetupa watu hawa, wako watu hawa, kubaliana nao, wape utulivu wa nafsi, wape utulivu wa akili. Wakiwa katika uwepo wako, zungumza nao. Wakiwa kwenye uwepo wako, kutana nao. Wakiwa kwenye uwepo wako, waonyeshe mambo magumu wasiyoyajua yakawe wazi. Wakiwa kwenye uwepo wako, wafungue. Wakiwa kwenye uwepo wako, waponye. Kamati wana karatasi wameziandaa, watakupa karatasi, utaandika haraka jina lako na namba yako ya simu na mahali unakotoka ili iwe rahisi kukufuatilia. Tutatengeneza grupu la wote ambao wataokoka wiki hili lote. Kwa hiyo chukua hiyo karatasi, andika. Wakati huo unaandaa sadaka yako ambayo tutakwenda kuiachilia. Baada hapo tunaingia kwenye maombi ya kimkakati. Wakati wenzetu wanaendelea kuandika, basi wimbo wa kuabudu kidogo kidogo, chukua sadaka yako itakayosukumia maombi, na baada ya kutoa sadaka tutaingia kwenye maombi ya kimkakati kwa dakika kadhaa ambazo tunazo. Tuna dakika kama 15 kama 20, 15 20, 15 15 zinatutosha mpaka saa 12:30 tutakuwa tumeshaondoka hapa. Andaa sadaka yako na isemeshe sadaka yako. Ipe maelekezo sadaka yako. Usitoe sadaka kimazoea. Toa sadaka kimaelekezo, toa sadaka kimaelekezo. Na Mungu yuko hapa, na Mungu yuko hapa. Ninaamini kabisa kuna kitu ambacho Mungu atazungumza na wewe. Wakati mtumishi wa Mungu atakapoendelea na maombi, ataombea sadaka, na baada ya hapo tukishatoa sadaka, mtumishi wa Mungu kwa kadri ambavyo atafunuliwa, basi ataenda kutuongoza kwenye maombi.
Shika hiyo sadaka yako. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Pata dakika kidogo kuisemesha hiyo sadaka. Kwa wale ambao mlichelewa, wahudumu watakuwa na bahasha hapo kwa ajili ya toleo la kesho tunapojiweka wakfu kwa ajili ya tatu kavu. Rabashenerebus. Karibu praise team. Mungu liye hai. Karibu toe sadaka yako. Ukiwa unaomba, karibu toe sadaka yako. Karibu tutoe sadaka ili tupate muda wa kuomba.
Umeniumba na kuabudu wewe.
Sifa hizi zifike kitini pako. Usiache kuomba. Ukitoa sadaka yako endelea kuomba. Tumalize kutoa sadaka tuingie kwenye maombi. Kama hauna bahasha, chukua bahasha kwa ajili ya kesho. Yes.
Ukishatoa sadaka yako, simama, imba pamoja na waimbaji. Jikonekti, simama kwa miguu yako, imba pamoja na waimbaji. Tunataka tuingie kwenye maombi. Wewe uketie juu ya vyote, wimbo
Wimbo
manukato.
Manukato,
Yes.
manukato, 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 kama sadaka ya Abeli, kama kaburi ya Daudi. Ibada hii Bwana ikawe, ikawe sadaka hizi Yesu zikawe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes.
Nakupenda Bwana, ukawe ni neema ya Mkombozi,
Mkombozi, ni neema sikustahili, neema ya Mkombozi,
ni neema sikustahili, ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili,
sikustahili,
ni neema
ni neema
ya Mkombozi,
ya Mkombozi,
ni neema
ni neema sikustahili,
sikustahili, nimefanyika
nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
kuwa mwana na nimehesabiwa kuwa mwana, hesabiwa haki,
Huu ni wakati muhimu sana kwako. Kumbuka kitu ambacho Roho Mtakatifu ametufanyia hapa. Umepata muda wa kujitakasa, kujikagua mwenyewe mbele ya neno. Kwa nini? Ni kwa sababu tunataka tulitumie neno kurejesha, kuitamkia ile mifupa. Kila mmoja ana nafasi ya kwenda bondeni kwake, kwenye yale magonjwa, kwenye yale mateso ya miaka mingi, kwenye kile kinachoitesa familia. Kwa dakika hizi chache 10, twende mbele za Bwana. Na ninajua mabonde yanazidiana. Inawezekana mahali ulipo hata namna ya kuomba haujui. Inawezekana mahali ulipo hata ungeulizwa tabiri unasema mimi sijui. Iko nguvu ya Mungu ya kuvifanya vilivyokufa viishi tena, vilivyosadikiwa vimepotea, vilivyopotezwa kwa hila, viungo vilivyopotea, uzima uliopotea, baraka zilizopotea zinaamka kwenye lile bonde, lile bonde la magonjwa, lile bonde la laana. Hatuhami, tunaenda pale pale bondeni kuiambia mifupa. Hatuhami Morogoro, mifupa inainuka. Hatuhami Tanzania, mifupa inainuka. Sio swala la kwenda Ulaya, itainuka hapa hapa Afrika. Tunataka tuiambie ile ambayo ni mikavu sana, mikavu sana. Na kinywa chako leo ndiyo kinywa cha nabii. Inawezekana kwa mzigo ulionao, wengine ni kwa ajili ya watoto wenu, wengine ni kwa ajili ya familia. Inawezekana mzigo ulionao Mwingine unasikia acha niende pale mbele nipige magoti mbele za Bwana ili watumishi wa Mungu walioko pale tusaidiane kwa pamoja. Lakini tunatamani kila mmoja aombe pale alipo. Tamka juu ya hiyo mifupa yako. Ukisikia kutembea tembea tembea, itamkie hiyo mifupa. Tamka kwa neno la Bwana. Zile baraka ulitakiwa uwe ndio unaenda kuwa. Ile sura ya kwanza unaenda kuwa chapter 1 leo. Unaenda kuwa yule mtu aliyekusudiwa na Bwana. Na hivi ninavyoongea mambo yanaanza kutokea ndani yako. Ukisikia kuja hapa mbele njoo, watumishi wa Bwana wataomba. Ukisikia kuja hapa njoo, acha mambo yatokee. Ukisikia kuja hapa njoo, kwa sababu kuna uweza wa Bwana wa kufufua vilivyokufa. Kama mifupa ilifufuka ikaishi, acha uchumi wako uinuke tena. Acha watoto wako wabadilishwe na Bwana. Acha familia yako ibadilishwe na Bwana. Acha Mungu akutendee jioni ya leo, na ndivyo inavyoenda kutokea, kwa sababu wewe ni nabii wa Bwana. Ndivyo inavyoenda kutokea, ndivyo inavyoenda kutokea. Anza kuomba mtu wa Morogoro, anza kutamka kijana, tamka juu ya hiyo elimu, tamka juu ya hiyo biashara. Ninaona mtu amekuwa akiandika mawazo mbalimbali ya biashara, lakini hakuna kinachosimama. Wacha nikwambie, hiyo mifupa, hiyo mifupa, hiyo mifupa, naongea na hiyo mifupa. Enyi mifupa, mtaishi tena. Ndio, omba, omba usinyamaze. Omba usinyamaze. Rapasekete yandarabosaka.
Endelea, endelea, endelea kutamka, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Omba usinyamaze. Riposekete. Omba usinyamaze. Mtu wa Morogoro omba.
Itamkie hiyo mifupa.
Tanzania omba.
Tamka, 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 tamka hiyo mifupa, hiyo mifupa, hiyo mifupa, hiyo mifupa, hiyo mifupa iliyokufa, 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 itamkie tena, itamkie tena, itamkie tena, isemeshe, itabirie, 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 isemeshe, isemeshe hiyo mifupa iliyokufa kwenye maisha yako, iliyokufa kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, itabirie, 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 isemeshe, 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 isemeshe hiyo mifupa, hiyo mifupa, hiyo mifupa, hiyo mifupa, hiyo mifupa, isemeshe, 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 tabiri, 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 hiyo mifupa irejee, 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 irejee.
Mtu wa Morogoro omba. Pray. Omba. Pray. It is something happen. Omba mpaka kitu kitokee. Omba mpaka kitu kitokee. Omba mpaka kitu kitokee. Omba mpaka kitu kitokee. Ndio, ndio, ndio. Omba mpaka kitu kitokee. Ndio. Omba mpaka kitu kitokee. Ndio. Omba mbele za Bwana. Iambie hiyo mifupa kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana Morogoro, kwa neno la Bwana, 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 kwa neno la Bwana. Mikono yako, mikono yako, mikono yako, mikono yako, rapasekete, mikono yako, rapasekete, mikono yako, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, reposaka, kwa neno la Bwana, something is happen. Kwa neno la Bwana, something will happen.
Orapapa, rapapako, rapaparisa, rapaparia, omba, omba.
Reposaka, tamka, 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 tabiri,
Oh, hiyo mifupa inarejea, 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 inarejea.
prophesy, prophesy. Reposaka, omba, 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 reposekete, yanda rabosaka, reboseteremanda, riposaka, yanda rabosekete, rebosaka, yanda ramasiki, riposaka.
Kila mauti inaachia, inaachia mauti ya biashara, mauti ya kazi, mauti ya uzao, mauti ya uvao, mauti ya ndoa, mauti ya ndoa, mauti ya mahusiano, mauti ya mahusiano, mauti ya nafasi, iachie, iachie kwa neno, neno la Bwana, neno la unabii, neno la unabii.
Uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, ndio, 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 reposaka, ndio, ndio. Uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, ndio, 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 uweza wa Bwana.
Tamka, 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 tamka.
Nenda kule nyuma, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima, hiyo mifupa, pokea, pokea, ikaishi tena.
Oh! Rapapapo, rapapapo, rapapo, rashara, raporia, rapapo, orapapo, oriapopo, ropokoria, ropoporiapo, orapapakose, rapapapapoko, oroporiaka, ripopo, repepekisa, orapaya, rapapakora, repekiria, rashakata, inarejea, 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 inarejea. Hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa,
Ndio, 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 ndio.
Inarejea, inarejea. Rapapapa, repekoria, romomomo, rieshakata, oriamama, rapakorio.
Rapasekete yandarabosaka reposekete mandarabos ripos. Ndio, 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 ndio,
Oh! Hiyo kazi yako inarejea tena, inarejea tena, inarejea tena.
ndio,
Oh, rapapakorobosike.
ndio, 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 ndio.
Rapakorobosa.
Hakutakuwa na misiba tena.
Oh.
Hiyo misiba kwenye hiyo familia inaondolewa. Ninaona uzima unarejea kwenye hiyo familia. Endelea kuomba, mtu wa Morogoro, usinyamaze. Tamka juu ya hao watoto, vile mliambiwa hakutakuwa na mtu akumaliza chuo kikuu. Wacha nikwambie, hiyo mifupa inaenda kuishi tena. Walisema hakutakuwa na atakayejenga, hakutakuwa na atakayebarikiwa. Kuna jambo linatokea jioni ya leo, linatokea jioni ya leo. Nenda kwenye hilo bonde la ukoo wenu, ukawe wa kwanza kuwa na taasisi kubwa, ukawe wa kwanza kumiliki makampuni, ukawe wa kwanza kuhubiri, ukawe wa kwanza kuhubiri. Unapokea, unapokea, unapokea. Ninaona watu wanapokea hapa, naona watu wanapokea hapa. Kuna uzima unarejeshwa kwenye tumbo la mtu, kule nyuma kwenye tumbo la mtu unapokea huo uponyaji. Pokea, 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 pokea. Ndio, ndio, ndio. Huo uvimbe, huo uvimbe, shika tumbo lako. Ninaona huo uvimbe unayeyuka, huo uvimbe unayeyuka. Inawezekana wamekuwekea mauzauza, uvimbe unayeyuka. Yeyuka, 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 yeyuka. Moto wa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio unaona hayo maumivu yanapita. Ninaona operation, naona operation. Kuna mtu anafanyiwa sahihi. Mbingu zinaachilia hiyo operation, zinaachilia hiyo operation, zinaachilia hiyo operation. Rapasekete inaachiliwa ndani yako sahihi. Pokea, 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 pokea. Reposakaya
Power. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, chochea, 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 chochea.
rebosetere mandorobos. Neema ya Mungu ndani, neema ya Mungu ndani yako, neema ya Mungu ndani yako.
Vitu vinatokea, chochea. Vitu vinatokea, chochea. Vitu vinatokea, chochea. Ah! Inasambaratishwa, inasambaratishwa.
Pray, it something happen.
Kila mizigo, kila magonjwa yanahamishwa, wanahamishwa, inahamishwa.
Rapasekete yandarabos rebosekete yandarabos rebos reposeka yandarabos.
Oh, tabiri, tabiri, irejee tena afya yako, irejee tena afya yako, irejee tena afya yako, irejee tena.
Natangaza matendo makuu ya uwazi. Fanya jambo Bwana kwa watoto wako waliyeibiwa vitu vya kwao. Madhabahu, madhabahu, rudisha vipawa vyao, vitu vyao vilivyorejewa vikarejee tena. Pokea hiyo nguvu ndiyo Bwana, pokea matendo makuu. Tunarejea, tunarejea, tunarejea tena. Pokea kurejea vitu vya kwako vilivyoibiwa. Madhabahu, madhabahu, watoto wako wapate kurejea tena walioibiwa vya kwao Bwana, wapate kurejea tena, ili heshima yako ipate kuonekana. Yes, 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 ni kuokoka, ni kufunguliwa waliyefungwa miaka mingi na wanapokea nguvu tena. Wewe ni Bwana, unajenga misimamo katika ulimwengu wa roho. Nguvu zako zinakuwa wazi kwa watoto wako waliochukuliwa vya kwao, vinarejea, vinarejea, vinarejea. Pokea kurejeshewa vya kwako katika jina la Yesu.
Endelea kutamka kwenye urejesho, kwenye urejesho, usikate huo moto, usikate huo moto, usikate huo moto.
Rebosa rimanorobosa.
Inawezekana haujui Mungu aliweka mamlaka kwenye kinywa chako. Kuna watu hawajui wanachotamka wenyewe kina matokeo kwa kiasi gani. Maandiko yanasema ninyi ndinyi miungu, wana wa aliye juu. Mungu anasema ametufanya kwa sura yake. Moja ya vitu ambavyo ni Mungu ni mamlaka ya kutamka ikatokea. Haijalishi uko mahali gani sahihi. Na hivi unavyovitamkia leo, kaandike kwamba nilitamka hiki, nilitamka hiki, nilitabiri hiki. Wacha mambo yakatokee katika maisha yako. Acha uponyaji ukatokee katika maisha yako. Acha ile miujiza uliyoisubiri kwa miaka, jioni ya leo ukapokee kwa ajili ya watoto wako ulioona wameshindikana. Dunia iliannounce kwamba mume wako ameshindikana. Dunia ilitangaza kwamba watoto wako wameshindikana. Yale yaliyoshindikana, yale ambayo hayawezekani, wacha nikwambie jioni ya leo, yamewezekana, yamewezekana, yamewezekana.
Yeah!
Morogoro yamewezekana.
Yeah!
It is possible. Bwana amefanya, Bwana amefanya. Sisi tumeona, sisi tumeona. Tanzania amefanya, Tanzania amefanya, Morogoro amefanya. Hili ndilo neno la Bwana. Hata wewe imetokea, hata wewe Bwana amekutendea, hata wewe Yesu amefanya, Yesu amefanya. Usife moyo. Kijana, unajiuliza itakuwaje? Wacha nikwambie, Yesu amefanya. Usijiombee kwa kuiangalia mifumo ya nchi, kwa kuangalia mifumo ya mahali uliko. Ukichunguza mifumo ya bonde, nguvu za kutabiri zinaondoka, lakini unaye utu wa ndani unafanya kazi kuliko mifumo ya dunia hii. Unaweza toka jela na ukaishia kwenye ajira kubwa. Mifumo ya mbinguni haifanyi kama mifumo ya nchi. Mifumo ya mbinguni ikifanya kazi na wewe, mifumo ya dunia hii inakokotwa, inalazimishwa. Pokea huo upako wa kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Pokea huo upako wa kuwa over juu ya mifumo yote, juu ya maroho yote, juu ya magonjwa yote. Kinywa chako kina mamlaka ya kutamka juu ya magonjwa yote. Nasema jioni ya leo, pokea kwa jina la Yesu. Sikiliza, sikiliza. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Inawezekana shetani yuko hapa akikuhubiria kwamba itatokeaje. Bwana akisema, hata kama we ni Bikira Mariamu, akikwambia utapokea mimba, wachana na hesabu za kibinadamu. Vya mbinguni sio viingie kama vya dunia vinavyoingia. Hata milango ikifungwa, inawezekana kuna vitu kwako wewe haviwezekani. Niko hapa nikutangazie, kwa kuwa tuko hapa kurejesha, kufufua vilivyokufa. Haijalishi umbali vilivyoenda, acha visogeleane jioni ya leo. Haijalishi umbali vilivyoenda, mifupa ilisogeleana, wacha visogeleane, wacha visogeleane, wacha visogeleane, wacha visogeleane. Upako wa kusogeza vilivyotengana, vinasogeleana, vinasogeleana, vinasogeleana. Uchumi wako unasogeleana. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Morogoro, haleluya. Huyu Mungu anavyofanya hachunguziki. Mpe utukufu kwa sauti yako ya kimya. Mwambie Bwana, sina maelezo. Chemistry haikubali. In the beginning sio mathematics. In the beginning ni Mungu. Mungu akafanya. Mshukuru. Ninaona uchumi wako ukirudi, afya yako ikirudi. Unaona nini wewe?
Unaona nini wewe? Hayo maneno yako yanaleta tetemeko, vitu vinasogelea. Waliokuwa mbali na wewe, waliobeba hatima yako, acha wasogezwe, acha mbingu ziwasogeze. Mchumba wako acha asogezwe, mwajiri wako acha asogezwe, baraka zako acha zisogezwe. Hawajaona bado, watakuona ukiwa jeshi kubwa. Wewe ni jeshi kubwa, wewe ni jeshi kubwa, wewe ni jeshi kubwa. Ninaona jeshi ndani yako, ninaona watu imara ndani yako, ninaona ushindi ndani yako, ninaona nguvu ndani yako, ninaona uzima tele ndani yako. Haijalishi hali yako ya sasa, kama unaamini pamoja na mimi, pigia Yesu makofi ya shukrani. Piga kelele kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana. Mnaweza mkasimama, watumishi wa Mungu, mnaweza mkasimama. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi ni jeshi kubwa, wewe je? Mwambie mambo yamebadilika. Mwambie chakulialia hayuko hapa. Chakulialia hayuko hapa. Mwambie hapa kuna kamanda. Mwambie hapa kuna jeshi kubwa. Gonga na jeshi mwenzako aliyoko hapa. Biblia inasema wakawa jeshi kubwa. Pigia Yesu kelele za shangwe. Haleluya! Inua mikono yako juu tushukuru Mungu. Inua mikono yako tushukuru Mungu. Nimekwambia kesho tunaanza, tutajiwakfu hapa kwa ajili ya mfungo. Kumbuka hii. Na kuanzia Alhamisi tuna kambi hapa. Huduma ziko masaa yote non stop mpaka Jumamosi. Hii ni neema. Usije ukasema kuna kakitu akajatoka. Njoo tujikungute kabisa hapa. Watumishi wa Mungu wako masaa yote. Njoo. Funika macho yako. Mungu uliye hai, wewe ni baba yetu. Asante kwa neema yako, umeokoa, umeponya. Tuliingia lakini tunatoka tukiwa watu wengine. Umetutendea. Wewe ni mwaminifu. Tukufu hatugusi hata kwa kidole, ni wa kwako. Asante Bwana, asante kwa wema wako, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote sema amen. Unirejeshe, unirejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, anasema.
Haleluya. Mchapie Bwana makofi ya kutosha. Ongeza, ongeza tena kwa ajili ya Bwana. Praise, msiondoke hapa. Ngoja nikupe matangazo machache. Bwana Yesu asifiwe. Kesho wahi mapema saa 9 kamili, wana wa Asafu wako hapa, tunamfanyia Bwana ibada ya kusifu na kuabudu. Tafadhali usichelewe. Mtumishi wa Mungu atasimama hapa saa 10:30, saa 10:30.
Wahi mapema, tunaanza hapa kusifu na kuabudu saa 9 kamili. Saa 9 kamili juu ya alama tunamsifu Mungu hapa. Wahi mapema, mwalike na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asubuhi hapa, kesho asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 ni morning glory. Tafadhali njoo uanze na Bwana kabla ya kwenda kwenye shughuli zako. Wahi mapema saa 12 kwa uaminifu, saa 12 mpaka saa 1 ni morning glory hapa. Wahi mapema, wahi mapema upate neno la Bwana litakalokuongoza katika siku nzima. Jioni baadaye saa 9 kamili tunaanza hapa. Mwalike na mwingine na mwingine. Kwaya ambazo tutatuhudumia siku ya kesho ni Glory to Jesus na JGM. Na kesho atakuwepo mtumishi wa Mungu Emmanuel, atamsifu Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Praise team wako siku zote kuongoza katika ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Praise team, kabla ya yote tumshukuru Mungu, tuachilie baraka kwanza. Usitoke kwanza, tuachilie baraka. Takatifu Mungu aliye hai, sante kwa ajili ya neema yako Bwana. Tulianza na wewe na sasa tunapoondoka, tazama watoto wako ambao wanapanda vyombo vya moto vimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Jehova utangulie, Jehova jifunike kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, na wengine wakienda kwa miguu Jehova, kule nyumbani tuikute amani yako inayodumu sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Praise team.
Buze, ale buze, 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 buze.
Pate kile kikapu tukuwekee moja. Pate kile kikapu.
Amen.
Maombi.
Amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu, wewe amejibu maombi,
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Ololo.
Jamani Yesu amefanya.
Wewe amejibu maombi,
Amejibu maombi,
huyu Yesu we
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
wololo.
Jamani Yesu amefanya.
Wapi vigelegele?
Suze. Sioni haya kusema ya kwamba niwe, acha mataifa wote wajue kama we Baba, sioni haya kusema kwamba ni wewe, wacha mataifa wote wajue kama we Baba, sioni haya,
Umetenda, umefanya, umetenda, umefanya,
wacha mataifa wote wajue kwamba we, sioni haya kusema kwamba ni wewe, wacha mataifa wote wajue kama we umejibu maombi.
umetenda, Amen.
Amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Huyu Yesu
Jamani,